Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Bwana mtazamaji wa Mkemia TV, leo tupo katika mtaa wa Sandali, tupo na bibi yetu pendwa, shabiki kindakindaki wa Simba. Bwana bibi, heshima yako.
Marahaba,
Vipi bibi, nakuona upo kwenye uzi wa Simba. Vipi, unajua kama kuna ujio mpya wa kocha Franco kutoka Real Madrid?
naelewa.
Unaelewa? Unauzungumzaje ujio huu?
Mimi kwanza nashukuru kupata kocha msomi.
Kocha msomi. Ehe.
Najua atatuweka tu mpaka tutafika tunapotakiwa.
Una imani hiyo?
Nina imani hiyo.
Bibi, wewe kwenye ushabiki wako wa Simba, hii Simba ulianza kuishabikia mwaka gani?
Mwaka 1900
Mwaka 1900 ndio umeanza kuishabikia rasmi.
rasmi.
Hivi bibi, katika miaka hiyo tukio gani la nyuma ambalo wewe unalikumbuka ambalo lilikukosha kweli kweli? Miaka hiyo, sio miaka karibuni.
Tukio ambaye leo kwa linanifurahisha kwanza, mimi mwenyewe nimetoka katika damu original mpaka nazaliwa. Nikiumwa kwangu, kuumwa kwangu lazima nitibiwe na vitu vyekundu.
Yaani ukiumwa lazima tiba yenye nyekundu.
Wenye kundu.
Kwa nini unasema hivyo?
Ndio, kwa sababu hakuna kitu ambayo unakikata kinatoka cha njano.
Aha, unamaanisha damu sasa.
Mi damu, tena damu original.
Ndio maana ukaishabikia Simba.
Maana nashabikia toka kizazi changu mimi mwenyewe mpaka kizazi changu Simba.
Yaani kuanzia wewe, wajukuu, vitukuu wote Simba.
Simba.
Bibi, una wajukuu wangapi?
Wajukuu 9.
Wajukuu 9. Watoto wangapi?
Watoto 6.
Watoto 6. Bibi, kwa sasa hivi unaizungumzaje Simba?
Mimi nashukuru kwanza, alhamdulillah tulipofikia, japokuwa wenzetu wanatuambia sisi makorokoro.
Yaani nyinyi makorokoro, Simba makorokoro.
Makorokoro. Mwingine Manara
Yaani maana nakwambia nyinyi makorokoro.
korokoro. Sawa, sisi tumekubali sisi makorokoro. Yeye katoka kwenye makorokoro kuingia kwenye mashetani, mahadisi.
Yaani wananchi mashetani.
Mashetani tena kama mashetani yenyewe vibwengo vimeenea mpaka kwenye mwili nzima vibwengo.
Wewe bibi kweli?
Kweli na uhakika kabisa wale vibwengo. Yaani yeye mwenyewe Manara kibwengo, kwa sababu kwanza alisema mimi nikirudi Yanga hii magorofa yote wachange pesa sitarudi Yanga. Pili anasema labda niwe maiti ndio nirudishwe Yanga. Je, kawa maiti kurudishwa Yanga? Na wakati huo utopolo Manara huyo.
Manara wewe.
Sasa sisi sio makorokoro. Yeye Manara ndiyo makorokoro pamoja na vibwengo nzie.
Yaani Manara na wananchi wote makorokoro.
Makorokoro wale makorokoro vibwengo shetani.
Vibwengo. Kwa hiyo bibi wewe Manara anakukwaza sana kuhusu
Jana ni kwanza sana kwa sababu ile kwanza akili zake mbovu. Kule alikokuwa ambaye na kutusi ndio kule kule. Amenikwaza na juzi kuniambia kusema, oh, nashukuru sana Mungu amenijalia kutoka kwenye mashetani, kutoka kwenye mahadisi yale mpaka nimefika Yanga, alhamdulillah. Mimi naona fahamu yake ndogo.
Manara wewe.
Manara huyo. Akili kidogo fins.
Akili kidogo?
Fins.
Ah, bibi uko vizuri eh?
Mimi niko vizuri kwa sababu yeye angekuwa na akili kwanza angeshabikia kule kutoka. Pili, yule sio Yanga, yule Simba anawadanganya wale wenzie.
Kweli bibi?
Yule Simba Manara.
Mbona babake alicheza Yanga pale?
Nakwambia hivi, yule Simba kindakindaki
Kwa hiyo Yanga anawadanganya.
anawadanganya. Hawa tena wamwangalie, wasimuonyeshe kwenye mbinu zake. Wakimuonyesha kwenye mbinu wamekula kwa chuya.
Manara wewe.
Na atuache.
Awaache.
Atuache.
Wana Msimbazi.
Msimbazi.
Hamna baya nyinyi.
Hatuna baya sisi. Alafu anasema, oh, Msimbazi nimetoka, kuna watu wangu nimewabakisha. Yeye katoka, hao watu wa nini?
Manara sema hivyo?
Yes, hayupo. Si mikorokoro. Nabakisha watu.
Yaani kuna watu kawabakisha pale Msimbazi.
Kawabakisha Msimbazi. Pale ambaye uwanjani kawabakisha, kuna watu ambaye Msimbazi kawabakisha. Wapi? Anataka nini? Atuache. Afanye mambo yake na sisi tufanye mambo yetu. Tusifuatiliane.
Sawa. Bibi wewe Manara anakukwaza. Je, ikitokea leo Manara anataka tena kurudi Simba utasemaje?
Tunampokea.
Kwa hiyo Manara bado unampenda yani.
Tunampenda kwa sababu yule sio Yanga.
Ila anakukwaza kukuta makolokolo.
Ila yeye kuniita makolokolo, sio kutuita si mimi ndio sipendi. Yeye mwenyewe kolokolo vile vile.
Kwa sababu yeye mwenyewe ana ukolo.
Ana ukolo vile vile.
Kwa hiyo maana Simba, Yanga na wadang.
Yeye Simba. Ila anawadanganya wale wenzie wale vibwengo wale. Wale wanamfurahia, sio kama wanamfurahia ile Yanga wanamfurahia, hapana. Kuna baadhi nyingine hawampendi Manara. Anajua kama ameenda tu kuwadanganya danganya. Kama alivyotudanganya sisi na yeye anawadanganya hivyo hivyo. Kwa hiyo atuache Manara, atuache tufanye mambo yetu, asitufuatilie.
Hamuna baya naye.
Hatuna baya naye.
Sawa, bibi tumesikia unamzungumzia Manara, ila sasa hivi Simba bibi haifanyi vizuri. Wewe unaona kuna nini kitu kifanyike pale ili Simba iende sawa na hapo zamani?
Mimi nawaomba kwanza wachezaji na viongozi. Wachezaji wawe na hamaki ya moja. Sio wanaingia uwanjani wanatetemeka. Wacheze mpira kama unavyotakiwa kucheza. Wasicheze kwa uoga, wasicheze kuswada Manara labda akatuambia hivi na nini. Hamna, wacheze mpira. Yeye akiroga usiku sio mnaloga mchana.
We.
Tunajua pale wewe Yanga wale hawana mpira. Mpira wao wa mashetani kuleta uwanjani. Watu wache kutufanyia balaa.
Lakini Yanga wanafanya vizuri sasa hivi.
Wafanye vizuri nini? Wanacheza pale majini uwanjani.
Sio kina Mayele.
Sio bakila Mayele, hamna Mayele pale wala hamna nani. Wanacheza pale majini. Sisi hatuchezi majini. Sisi tunacheza mpira. Na wataka kama wanataka kweli hii Tanzania iendelee, waache mambo ya kufanya ushirikina. Tutaendelea. Lakini kama wanafanya ushirikina, hatuendelei. Itakuwa timu yetu Simba na Yanga tu.
Bas.
Basi hawaendelei. Lakini kama tutaacha, tutaaminiana, tutakwenda mbele. Angalia wale naye wa Tanzania wameshuka. Hamna. Tuaminiane. Tuwe letu moja. Kwa nini wenzetu ambao wanashikamana mpaka wanakuja huku kwetu?
Au unaamini bibi sasa hivi hamasa ipo kama mwanzo ilivyokuwa hamasa ya Haji Manara?
Na watarudi tu kama kawaida.
Atazalika mwingine Haji Manara mwingine au yule yule?
Ni yule yule atarudi Simba.
Atarudi Simba. Bibi unajiamini kusema kwa nini unasema hivyo?
Jiamini najiamini. Na kama yeye hajiamini akinisikia nijibu. Nimemwambia kabisa mimi naitwa Bikize na kaa Sandali, kata ya CCM ya Sandali. Hata kama karudi Yanga mimi niona sawa, kwa sababu kila mtu anakwenda kutafuta riski. Ila pale kuponda kusema mahasidi hawa makolokolo hawa sijui manini, sisi hatuache, sio makolokolo.
Ila kipindi ipo upande wa Simba pia sasa aliwaita matopeni, si mani, majina mengi alikuwa anaita. Si utani wa jadi lakini bibi huu.
Hapana, utani wa jadi upo.
Lakini sio huu.
Sio huu.
Watunga majina.
Sio makolokolo.
Nyinyi
Sisi kilabu ya Simba. Wananchi wale wanajiita wananchi. Sisi Simba tujiiteje?
kama wao wananchi.
Wao wananchi, sisi tujiite vipi?
Kwa nyinyi kina nani?
Tumuulize Manara. Wao wananchi, sisi tujiite vipi? Na wakati hii ni nchi.
Na wananchi ndio sisi sote.
Ni wananchi ni wote sisi. Kwa nini wao wajiite wananchi? Wakafute kule
Wakafute wapi?
Jangwani.
Hilo jina la wananchi.
La waandike wananchi. Wafute kilabu ya Yanga, waandike kilabu ya wananchi.
Kwa hiyo wafute jina la Yanga, waandike.
Wananchi. Kilabu ya wananchi. Wananchi ni wananchi.
Sawa, bibi tumeongea mengi hapa kuhusu Manara, kuhusu Simba. Wewe unamwambia nini Manara? Neno moja kwa Manara.
Atuache.
Awaache.
Atuache.
Hamuna baya naye.
Hatuna baya naye, ila atuache. Tufanye mambo yetu naye afanye mambo yake.
Neno moja kwa viongozi wako wa Simba na wachezaji.
Mimi nasema tu wawe katika Kuwapanga vizuri ni kocha wetu aliyokuja hapa sasa hivi.
Franco.
Nani?
Anaitwa nani vile?
Anko.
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 Haya, kocha huyo.
Kocha huyo.
Anaitwa?
Anko. Namuombea kheri na baraka, Mwenyezi Mungu aiongoze timu yake.
Mkemia TV, hatunaga kazi mbovu.